يسقون من رحيق مختوم.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wa salatan wa salaman ala ibadihi alladhina istafa, la siyaman abdihi almujtaba Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahbihi almustakmilina sharafa, amma ba'du. Katika somo lililopita ilikuwa ni kipengele cha kuzungumzia matokeo mawili yaliyojitokeza enzi kabla kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa siku 50, yani mwezi mmoja takriban na siku 20 au 25. Tokeo la kwanza, na yote haya matokeo mawili yamemtokea Abdul Muttalib ambaye ni baba yake, babu yake Mtume. Tokeo la kwanza lilikuwa ni tokeo la kuchimba kisima cha Zamzam, lakini tokeo la pili lilikuwa ni tokeo la kisa cha watu wa tembo, kisa cha watu wa tembo. Na tulieleza kwa mukhtasar visa hivi viwili, tukasema sehemu iliyobaki tutakuja kumalizia sehemu iliyobakia ya visa hivi viwili. Taban, kwa sababu ya kisa hichi cha tembo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishusha Suratul Fil, na kukawepo katika Qur'ani sura inayotambulika kwa jina la Suratul Fil. Hii sura inaelezea habari za kisa hichi cha Abraha aliyekuja na kutaka kuibomoa Al-Kaaba baada ya kusikia kwamba kuna mtu aliyotoka katika kabila la Quraishi akaja Kinana, akaja kukidhi haja katika kanisa lake alilolijenga kwa lengo la kutaka kugeuza qibla, kugeuza hija aipeleke pale Sanaa. Naam. Anasema Al-Sheikh Safiur Rahman qala waqad waqa'at hadhihi al-waqa'a fi adh-dhuruf allati yablughu naba'uha ila mu'dham al-ma'mura al-mutahaddira. Anasema hakika tokeo hili limekuja kutokea katika mazingira ambayo habari yake inaenea katika vijiji mbalimbali vilivyotengenezwa au vijiji au katika miji na sehemu mbalimbali katika nchi ambazo mutahadhira ni zilizokuwa na maendeleo zaidi kuliko nchi zingine. Hapa anakusudia sema idhaka, zama hizo, anakusudia Rum, anakusudia Habasha na nchi zingine ambazo zimeendelea, zina jeshi kubwa, zina nguvu. Kwa hiyo anasema zama hizi tokeo hili limetokea katika zama ambazo habari yake inaenea kwa haraka katika sehemu hizi ambazo kuna utawala uliokuwa na nguvu zaidi na una maendeleo. Asema falhabashatu kanat laha silatun qawiyatun birruman. Habasha ambayo ilikuwa ikitawaliwa na mfalme ambaye ni An-Najashi, ambaye naibu wake ni huyu Abraha. Asema ilikuwa na uhusiano mzuri tu na Waroma, Ar-Ruman, ilikuwa na uhusiano mzuri na Warumi. Walfursu la yazaluna lahum bilmirsad, lakini Wafursi ambao walikuwa ni wanatawala Irani, na kwa sababu ilifikia hatua mpaka wakatawala Yemen na kuendelea. Asema wao walikuwa tu wanachunga tu Fursi, wafalme Fursi, kwamba lipi litakalowatokea Mahabasha au watu wa Habash pale Yemen, ili waweze na wao kuwaangamiza watapopata ule udhaifu. Kwa hiyo walikuwa katika ulinzi mkubwa sana wa kuchunguza utawala wa Habasha uliotawala pale Yemen. Yataraqabuna ma nazala birruman wa hulafaihim, ikawa wao kazi yao ni kuchunguza, wanatazama kile kilichowashukia Warumi na hulafaihim, na hawa ndugu zao ambao wameangamizwa katika mji wa Makka. Hulafauhum ni watu ambao waliungana, ni watu walioungana, ndugu zao walioungana pamoja kwa lengo la kuja kubomoa Al-Kaaba. Ilikuwa ni utawala wa Habasha wa Abraha ambao uko chini ya utawala wa An-Najashi walioungana pamoja na Warumi. Kwa hiyo wao Fursi wamekaa tu pembeni ni kutazama tu.
Nini watafanya hawa jamaa? Tufanyeje hawa jamaa tuweze kuwavamia? Asema walidhalika sar'ana ma jaat alfursu ila alyaman ba'da hadhihi alwaqa. Walipoona tu jamaa wamepigwa na wameuawa wengi, takhayal, jeshi 60,000 wote wanakufa, ha? Ni hatari, mji haukubaki na chochote. Ilikuwa ni fursa ya Wafursi sasa kuingia katika mji wa Yemen na kuuvamia ule mji na kuutawala. Baada tu ya tokeo hili, asema wahatani dawlatan kanata tumathilani alalam almutahaddir fi dhalika alwaqt. Nchi mbili hizi, Fursi, daulatul Fursi au utawala wa Kifursi pamoja na utawala wa Kiroma, wa Roma, Warumi, zilikuwa ndizo nchi ambazo zinatambulika. Tumathilani alalam almutahaddira, ndizo nchi ambazo zilikuwa zinawakilisha ulimwengu wa maendeleo zama hizo. Fi dhalika alwaqt, katika zama hizo. Fahadhihi alwaqa'atu lafatat anzara alalam, lafatat anzara alalam. Hakika tokeo hili lilotokea pale Maka liligeuza macho ya ulimwengu mzima. Wadallatuhu ala sharafi baiti llah, tokeo hili likaja kuonesha ulimwengu mzima utukufu wa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Wa annahu huwa alladhi istafahu Allahu litaqdis, wa annahu huwa alladhi istafahu Allahu litaqdis, na kwamba hakika nyumba hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyeiteua ili itukuzwe. Kwa hiyo hakuna aliyetukuza mtu kama alitaka kufanya Abraha, kata kujenga kanisa ili awalazimishe watu waje kutukuza kanisa hilo. Kwa hiyo anayetaka jambo hilo litukuzwe nani? Atakuwa ni huyu huyu Abraha. Lakini nyumba ya Allah ambayo ni Baitul Maqdis, Baitullahi al-Haram, hakuna mwanadamu aliyekuja na kuwalazimisha watu waitukuze ile nyumba, bali katika maumbile ya kibinadamu mwenyewe, yani mtu anazaliwa tu anahisi ile nyumba pale, ile sehemu inatakiwa kutukuzwa. Kwa hiyo kazi anayefanya hapa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema fa idhan law qama ahadun min ahlihi bid'awa an-nubuwah kana dhalika huwa ainu ma taqtadihi hadhihi alwaqa. Asema kwa ajili hiyo, katika mazingira haya, laiti yatatokea yeyote yule katika muda huo akadai kuwa yeye ni mtume, bila shaka madai yake hayo yatakwenda sambamba na tokeo lililotokea katika wakati huo. Wa alaihi, itakuwa ni sababu ya watu kumkubali, kwa sababu matokeo haya yametokea si kutoka kwa mtu, kwamba ndege wanakuja wanawaangamiza watu jeshi 60,000 bila kumuona mtu hata mmoja anatupa jeshi, anatupa jiwe, bali ndege ndio wanafanya kazi hiyo. Anapotokea mtu katika mazingira kama haya akasema mimi jamani, katika mji huu ni mtume wa Mungu, ilikuwa ni hayiji, ilikuwa ni vyepesi kuweza kumkubali mtu huyo. Wakana tafsiran lilhikmati alkhafiyati allati kanat fi nusrati llahi lilmushrikina ضد ahli aliman bitariqin yafuqu alam alasbab. Na ilikuwa taban ahli alimani hapa anakusudia Wakristo. Anasema na ilikuwa lau qama ahadun wa kana tafsira, na tendo hilo la mtu kujitokeza na kudai kwamba yeye ni mtume lingekuwa ni tafsiri ya hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo hikma hiyo imejificha ilopelekea Mwenyezi Mungu kuunusuru mji wa Maka na msikiti wa Maka ambao unamilikiwa na washirikina, akaja kuwaangamiza watu wa imani ambao ni watu gani? Ni jeshi la Abraha ambao walikuwa ni Wakristo. Wakristo walikuwa ni watu wa imani, washirikina walikuwa si watu wa imani, lakini Allah akawaangamiza watu waliokuwa na imani. Taban walikuwa na imani gani? Walikuwa na imani ya Nabii Isa alayhi salam. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika, wakati amewatuma watu masahaba zake pale Habasha, mfalme wa Habasha pale ambaye ni Najashi hakuupinga Uislamu, bali aliwakaribisha Na akawauliza maaskofu kwamba je, mnakuta katika Injili kati ya Muhammad, kati ya Isa na Kiyama kuna nabii? Wakasema naam, ametubashiria Isa, katuambia yote atakayemwamini huyo nabii hakika amemwamini Nabii Isa, na atakayempinga huyo nabii hakika atakuwa amempinga Nabii Isa. Kwa hiyo walikuwa ni watu wa imani, wanamsubiri nabii atokee ili wamwamini, na waliamini, na Najashi mwenyewe ambaye ni mfalme naye akaamini. Kwa Mwenyezi Mungu akawa amewaangamiza hawa watu wa imani kwa kuja kunusuru nyumba yake hapa ambayo inamilikiwa na watu washirikina. Tena aliwaangamiza kupitia njia ambayo bitariqin yafuqu alam alasbab, kupitia njia ambayo inapindukia ulimwengu wa sababu, kwa maana hakuna sababu za watu wanaweza kuzitumia ili ndege waje wakaja kuangamiza watu kwa mfumo kama huu. Bila shaka ni muujiza wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wakana li Abdul Muttalib 10 banin. Abdul Muttalib alikuwa na vijana watoto wa kiume 10. Tukumbuke nyuma alitia nadhiri baada ya kuchimba kisima cha Zamzam, iwapo atapata watoto wa kiume basi atamchinja mmoja. Sasa hapa tokeo hili lishatokea, ana watoto 10, watoto wa kiume, nao ni nani? Al-Harith. Harith huyu ni nani? Abu Ubaida. Hawa ni baba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Harith ni mtoto wa nani? Wa Abdul Muttalib. Na Az-Zubair mtoto wa nani? Wa Abdul Muttalib. Akawa wa Abu Talib. Abu Talib baba yake na Ali ibn Abi Talib ambaye ndio baba yake na Hamza. Abu Talib alikuwa baba yake na Ali ibn Abi Talib na Hamza. Anasema wa Abdullah. Abdullah huyu ndiye baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Hamza, na Hamza pia. Taban Abu Talib alikuwa ni baba yake na Ali, naam, alikuwa baba yake na Ali peke yake. Ama Hamza alikuwa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib alikuwa ni baba yake na Ali na Jaafar. Alikuwa ni baba yake na Ali pamoja na Jaafar. Anasema wa Hamza, na Hamza pia alikuwa ni mtoto wa Abdul Muttalib, Abu Talib. Abdul Muttalib alikuwa ni Abdul Muttalib. Anasema wa Abu Lahab. Abu Lahab pia ni mtoto wa nani? Wa Abdul Muttalib. Yani hata Abu Lahab alikuwa ni katika baba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal Ghaidaq wal Muqawwim, hao wote walikuwa ni baba zake Mtume. Wa Darar na Al-Abbas. Al-Abbas babake na Abdullah. Abdullah ambaye anatambulika katika ulama wa tafsir, Abdullah ibn Abbas. Anasema waqila kanu 11, ilisemekana kwamba watoto wake walikuwa ni 11. Fazadu walada ismuhu Qutham, wakaongeza mtoto aliyekuwa anaitwa Qutham. Waqila kanu 13, na wakasema kwamba alikuwa, wengine wakasema alikuwa na watoto 13. Fazadu Abd al-Kaaba wa Hajlan, wakaongeza mtoto anaitwa Abd al-Kaaba na Hajla. Waqila inna Abd al-Kaaba huwa al-Muqawwam, kasemekana kwamba Abd al-Kaaba huyu ndio alikuwa Muqawwam. Wa Hajla huwa al-Ghaidaq, na Hajla ndiye Ghaidaq. Walam yakun min auladihi rajul ismuhu Qutham, na hakuwepo katika watoto zake mtu anaitwa Qutham. Anasema wa amma albanat fasittun, ama watoto wa kike binti alikuwa nao ni 6. Wahunna, nao Ummu al-Hakim wa hiya al-Bayda, wa Barra, alikuwa na Barra, wa Atika, alikuwa na binti anaitwa Atika, wa Safiya, alikuwa na binti anaitwa Safiya, wa Arwa, na alikuwa na binti anaitwa Arwa, wa Umaima, na alikuwa na binti anaitwa Umaima. Taban hawa shangazi zake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Ama Abdullahi ambaye ni baba yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mama yake anaitwa Fatima binti Amr ibn Aidh ibn Imran ibn Makhzum ibn Yaqadha ibn Murra. Huyu ndiye mama yake na Abdullahi baba yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Abdul Muttalib. Asema wakana Abdullahi ahsana aulada Abdul Muttalib. Anasema Abdullahi huyu alikuwa ndiyo mtoto mzuri kwa watoto wa nani? Wa Abdul Muttalib, mtoto mzuri kuliko wengine. Wa a'affahum wa ahabbahum ilayhi, yeye ndio alikuwa anapendwa zaidi kuliko wengine wote walikuwepo watoto wa nani? Wa Abdul Muttalib.